Abood amesema kuwa serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeona umuhimu wa wajasiriamali na kuwawezesha kwa kuwekea mazingira rafiki ya kukua, jambo ambalo limeweza kuviendeleza vikundi vingi ambavyo vimetumia fursa hiyo vizuri. Amesema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 11 kikundi cha Imani Moja kilichopo kata ya Kihonda Manispaa ya Morogoro.
Abdulaziz Abood, kikundi kina changamoto kubwa moja, hatuna mradi ambao tutauonyesha endapo kitahitaji mkopo wa kibenki. Kikundi kinahitaji mashine ndogo ya sigo ya kukamua alizeti namba 95 yenye thamani ya shilingi 800,000, milioni 8. Milioni 8 tu yenye uwezo wa kukamua tani 1 kwa saa. Wanakikundi tungekutana Jumamosi kwa ajili ya ukamuaji. Jumapili tutakuwa na utaratibu wa kugawana mafuta kwa ajili ya kutafuta masoko na malipo ya mafuta yangekusanywa kila tarehe 5 ya mwezi. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood, kikundi cha akina mama Imani Moja tunakushukuru wewe pamoja na familia yako na ulioambatana nao kwa kutuunga mkono katika sherehe hii ya kutimiza miaka 11 ya kikundi cha akina mama Katoliki cha Imani Moja. Tuna imani changamoto yetu umeipokea, utatusaidia kutatua. Asante.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fursa nyingi sasa hivi kwa vikundi mbalimbali katika ujasiriamali, katika kuondokana na umaskini, na kikundi chenu kimeelekea huko huko. Na naamini Mheshimiwa Diwani yupo, kuna fursa zilizokuwepo katika kata yenu ya Kihonda mtazipata.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kihonda Hamisi Kilongo na mwenyekiti wa kikundi hicho ameshukuru Mheshimiwa Abood kwa misaada mbalimbali ambayo ameendelea kuwapatia ikiwemo fedha taslim shilingi 500,000 ambao ameitoa kwa kikundi hicho na kuahidi kuendelea kuwasaidia ili kupata mashine ya kisasa kwa ajili ya kukamua mafuta ya alizeti.
Kupitia mbunge huyu si mara ya kwanza na sio kikundi hiki tu, mara nyingi tukiwa kwenye vikundi vya siliki wakati tunagawana hisa zetu, mara nyingi tukimuita huwa hakatai. Nimefurahi sana hata hii fursa ambayo tumeipata leo kwa kutuchangia kiasi kidogo alicho nacho, tumefurahi. Lakini pia kwa huo mradi ambao tumeomba kwamba tunahitaji kuwa na mashine, ni kweli tunahitaji kwa sababu hatuna mradi mkubwa ambao wa kutuwezesha. Tuna kiasi kidogo ambacho tunaweza kukopeshana kama vile ulivyosikia kwenye risala, tunakopeshana zamu kwa zamu. Kwa hiyo tukipata ule mradi nadhani tutakuwa tunakopeshana kwa tarehe moja kwa watu wote, kwa sababu tutapata faida. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mimi ni kwa sababu mbunge wetu sio muongo, huwa anaongea ya kweli na anayatimiza. Kwa hiyo tunaamini kwamba lazima atatufanikishia.
Mbunge huyu hata lile kanisa mnaliona tumeleta mchanga, kanipa mimi na nimeleta pale. Huwa mara nyingi yeye akishaona nyumba ya Mungu hachagui, anahitaji watu wafanye ibada, wamjue Mungu, amani ipatikane, ili maendeleo ya tuyafurahie Watanzania wote. Mheshimiwa Mbunge, Imani Moja kama walivyosema ni akina mama wananchi wangu, hakika hakika huku Mheshimiwa Mbunge, ndio maana Mama Uji aliposema hapa CCM oye, wote oye.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Abood amewahimiza Watanzania wakiwemo wananchi wa Jimbo la Morogoro mjini kujitokeza kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu.
Mwezi wa 8 tarehe 23, kama kikundi tuhimize wananchi wasubiri kuhesabiwa. Sensa ina maana yake. Hata nyie kikundi mnahesabiana ili mjue lazima mko wangapi ili mfanye nini. Na serikali nayo vile vile inahitaji kujua ina wananchi wangapi ili itayarishe, wakati inatayarisha bajeti yake, inatayarisha maendeleo, inajenga shule, inafanya hivi, Inajua ina watu wake wangapi.
Ali Choholo, Abood TV.